Ebana, hapana shaka uko vyema sana, lakini pia kwa upande wangu ni kuambie kwamba niko sadakta, si ndio? Tayari niko nimejiandaa vyema kabisa katika kukuhabarisha, na leo ninatamani nikuhabarishe taarifa ambayo mwanadada Yammi awajibu wanaomtukana muongo mdangaji baada ya kutoa siri kuwa yeye ni bikra, hamjui mwanaume right now. Endelea kuambatana na mimi, kama huja subscribe gusa alama kengele alafu nikusanue, si ndio? Ni mwanamuziki chipukizi ambaye anatikisa anga la Bongo Flava, mwanadada Yammi TZ. Hivi karibuni ameachia rasmi EP ya kwake mpya itwayo After All ambayo tayari imeanza kushika kasi kweli kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Ndani ya EP hiyo bana, Yammi ameonyesha ubunifu, ukomavu na mwelekeo mpya wa muziki wake, huku kila ngoma ikibeba ujumbe na vionjo vya kipekee. Kama ambavyo tunamjua Yammi kwa mashairi bwana hajambo. Lakini miongoni mwa nyimbo zilizomo kwenye EP hiyo ni Enjoy, ngoma ambayo imeibua mijadala mikubwa kutokana na mistari yake ya kuvutia na mashairi yenye uhalisia wa maisha ya kila siku. Na moja ya mstari unaosikika ni huu: pilipili ya shamba ya wawashia nini, eti sawa na danga, si wadangii nyinyi. Bana, maneno ambayo yameonekana kugusa hisia za mashabiki wengi kwa namna yalivyotungwa kwa ustadi na kumfanya Yammi aonekane tofauti na wasanii wengi wa kizazi chake, si ndio? Wengi mashabiki wametaja Enjoy kuwa ndiyo ngoma bora zaidi kwenye EP hiyo kwa sababu ya mchanganyiko wa vionjo vya Bongo Flava, midundo ya kisasa inayoweza kuchezeka na ujumbe wa ukweli usiofunikwa. Yammi anaonekana kuzungumza moja kwa moja na mashabiki wake bila kuogopa kuweka wazi mitazamo yake juu ya maisha, mapenzi, lakini pia changamoto za kijamii. Lakini mbali na Enjoy, EP ya After All pia imeweza kubeba ngoma nyingine kali ambazo zinaendelea kushika nafasi kwenye chati za music, lakini ni wazi kuwa Enjoy ndiyo ambayo imeongoza kwa umaarufu na mapokezi chanya kutoka kwa wapenzi wa muziki. Wengine wamefika mbali zaidi kwa kudai kuwa Yammi ameandika historia mpya kupitia ngoma hiyo kwa sababu ya jinsi alivyochanganya ubunifu pamoja na uhalisia. Kwa kuangalia mwitikio wa mashabiki, ni dhahiri kuwa EP hii itamfungulia Yammi milango mipya ya kimuziki na kumweka kwenye ramani ya wasanii wakubwa kiukweli Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini mara tu baada ya kuachia EP zake hizo na mashabiki kumpongeza Yammi bana, juzi kati kwenye moja ya interview ambayo amefanya na vyombo vya habari alieleza namna alivyopata ugumu wa kuandaa EP zake hizo nje ya lebo na pesa ambazo aliweza kutumia. Lakini pia Yammi aliulizwa na mwandishi kuhusu mahusiano yake kutokana na picha ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na ndinga ya kifahari. Wengi walidai kuwa kahongwa na mwanaume, maana bado ni mchanga kwenye game na ile gari ni ya kifahari ile kinoma noma. Sasa Yammi alijibu kuwa yeye bado ni bikra, hamjui mwanaume, ile gari aliweza kupewa kama zawadi. Sasa kauli hiyo ya Yammi ilizua mijadala mitandaoni, wengi wakisema kuwa Yammi bana ni muongo, Yammi ni mdangaji tu kama wadangaji wengine, hakuna mwanaume ambaye angeweza kumpa gari kirahisi vile. Lakini siku ya jana Yammi ameweza kuwajibu wananzengo kwa kusema kuwa kama anadanga basi anawadangia wao, ila yeye ni bikra na hamjui mwanaume. Hiyo ndo kauli ya Yammi kwa wananzengo ambao ni kama hawaamini fulani hivi kauli ya kwamba yeye bado ni bikra. Bana, mimi ninatamatisha kama ifuatavyo. Nini maoni yako juu ya hili mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unaamini Yammi ni bikra kweli au mbabaishaji tu? Swali kwa mashabiki, wewe je, kati ya nyimbo zote ambazo umeziona katika EP ya mwanadada Yammi ya After All, ipi imekugusa zaidi na kwa nini? Mniambie kwenye comment section, si ndio? Mimi nitaangazia maoni yako next video kwa uzuri kabisa, and I hope umeweza kuenjoy, si ndio? Endelea kusalia nami kwa kupata update mbalimbali yale ambayo yataendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Uwe na wakati mwema. Official Rose D, together here next time kwa ajili ya kuhabarika.